Bana, utani wa Dulvani umemkera kweli kweli Esma Platnumz. Kama unavyojua Dulvani ni comedian na macomedian mara nyingi tumekuwa tukiwachukulia ni watu ambao wanafanya comedy, so mara nyingi wamekuwa hawako serious. So katika kufanya fanya mambo yao mitandaoni wamekuwa wakiingilia mpaka maisha ya watu wengine. This time bwana Dulvani akawa amegusa pabaya, yani ameenda kumgusa Simba Sharubu na kilichomkuta naamini huko aliko anajuta, manake Esma amemjibu jibu kavu, yani jibu ambalo halina hata emoji ya kucheka. Unaweza ukasema labda amemtania, lakini Esma ni mkavu kweli kweli. So Esma ana watoto wawili kama tunavyojua, ana mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Taraj na ana mtoto wa pili, huyu ni mtoto aliyezaa na Petima, ni wa kuache. So huyu mtoto wake wa kwanza tayari ameshampita mpaka urefu, ni mtoto msichana mkubwa sasa hivi, anacheza katika miaka 15 hivi 16, tayari ameshakuwa binti kweli kweli. So Dulvani akaleta shobo zake katika kuhakikisha anafanya funny thing na nini, akacomment na kuandika, dadangu kipenzi Esma, natuma barua kwako ya wazi, naomba uniozeshe Tahia. Aha, niliwaambia nani? Hey, huyu mkubwa ndiye anaitwa Tahia, yule mdogo jina yake nilolitaja mwanzo tena nishalisahau. Sasa huyu Tahia ndo huyu mkubwa, binti mkubwa. So Esma alikuwa ameposti picha akiwa na huyu mtoto wake mkubwa Tahia, yule mwingine mdogo ndio Taraji yule kibonge. So baada ya hii comment ya Dulvani iliyomkera sana Esma, akaamua kujibu kwa herufi kubwa kama ambavyo Dulvani naye pia alikuwa ameandika kwa herufi kubwa hayo maandishi yake, akiwa amemtagi kabisa Esma Platnumz na kuandika kwamba dada angu kipenzi Esma, natuma barua ya wazi kwako, naomba uniozeshe Tahia. So Esma akamtagi pia akamwambia koma kwa herufi kubwa. That means kwamba hataki masiara kabisa kwa upande wa wanaye, na bila shaka mimi naamini kabisa atakuwa amemfuata pia DM na kumkomesha hiyo tabia yake ya kuropoka ropoka. Manake kuna vitu ambavyo unaweza ukafanyia mzaha, lakini kuna vingine vinakuwa serious sana, kwa sababu ukivaa kiatu cha Esma ukiwa kama mama, alafu kuna mtu analeta utani kama huu kwa mwanao, kiukweli inakuwa haijakaa. Yani bora hata angemtania mtu mwingine, lakini sio mama kwa mtoto wake. Hapa Dulvani amepuyanga 100% na Esma alichokizungumza amemaanisha kweli kweli. Wewe kama ni mama, kama ni mzazi pia utakuwa unanielewa nazungumzia nini. Na hii si kwa mama tu, hata mababa pia. Usikie mtoto wako anaambiwa vitu kama hivi, sidhani kama itakuwa ni picha nzuri, na ukizingatia kwamba Tahia naye pia sasa hivi amesha grow, amekuwa mkubwa, amefikisha miaka ile ambayo ya mateenager wale, sasa hivi tayari ana simu, kwa hiyo anaweza akaingia na kukutana na hii comment ya Dulvani na pengine anaweza kuwa disappointed kwa namna moja ama nyingine. Hii inakuwa ni kama umemdhalilisha mtu kuandika hivi kwamba huna adabu kiasi gani mpaka unamwambia mama. Yani imagine mtu anamwambia mama yako eti nataka ni muoe mwanao, alafu ukiangalia mtoto mwenyewe anasoma. So hii imemkera sana Esma na imemuuma na imemfanya kwamba ajisikie vibaya, japokuwa Dulvani ni mtoto wa nyumbani pale Wasafi, ni mtoto ambaye anapewa tag, anapewa pia pande na Wasafi katika mashow yao na nini events zao, amekuwaga hawamuachi. Lakini sasa kwa hili naona design kama anataka kwenda kupotea hivi, na ndio maana tunaambiwa kwamba kabla hujafanya kitu chochote make sure unaangalia faida na hasara za hiko kitu. Fikiria jambo kabla hujaamua kulitenda ili lisije likakuletea madhara zaidi huko mbele. Sasa hapa anajichimbia shimo ambalo pengine anaweza akalidumbukia yeye mwenyewe Dulvani, alafu ikawa ndio basi tena, yani ikawa kwake ndo kwa heri Wasafi. Wengi nadhani hawamjui Tahia, na hii ni kwa sababu Esma amekuwa hamposti posti sana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kwa nini hamposti kama ambavyo anamposti yule Taraj, pengine ni kwa sababu ya kuwatakiwa sana na watu wamekuwa wakiattack sana picha ambazo zinamhusu Tahia kwenye Insta page ya Esma Platnumz. Wengi wamekuwa wakisema kwamba mtoto ni mdogo lakini amekuwa na sura ya kizee, na wengi wamekuwa wakiongea maneno haya direct kabisa, yani unajua wanakuwa wana bully. Sasa hii kitu inakata kiukweli, yani unapita katika comment wewe ndo unaizungumziwa, alafu unakutana na comments za design hiyo, mtoto wako mbaya, mtoto wako hivi, mtoto wako vile. So Esma akawa ameamua kumpumzisha mtoto wake huyu, lakini akaamua kumposti siku ya juzi kwa sababu ilikuwa ni siku muhimu sana ya ndugu yao Latifa Dangote. Kwa hivyo akawa anaposti posti picha za kwenye birthday na nini, ikamshukia bahati na Tahia kuweza kukaa katika ukurasa wa Instagram wa mama yake, lakini ndo kama hivyo tena, hakuishagi visa, vituko na mambo mengine ya kukera endapo itatumwa picha.
Tahia katika ukurasa wa mama yake Esma Platnumz. Lakini pia yupo huyu Taraji ambaye pia tunajua kwamba ni mtoto ambaye Esma alizaa na Petit Man wa kuache, ambaye pia sasa hivi tunasikia kwamba Esma anamkatalia mtoto, hataki Petit Man kuja kumuona na nini, lakini Petit amesema kwamba atafanya juu chini mpaka amchukue yule Taraji na kukaa naye. Sasa sijui kama atakubali ama vipi. Lakini Taraji alikuwa anapostiwa sana na mamake katika ukurasa wao wa Instagram huo, lakini sasa hivi tunaona naye speed itaenda kupungua kumposti kwa sababu ya sasa hivi yani alivyo umbile lake na nini, anazidi kuongezeka kilo nyingi sana, na watu tayari wameshaanza kuattack tayari picha za Taraji kwamba mtoto ni mdogo, ana uzito ambao ni mkubwa kuliko age yake. So Esma amekuwa akiposti picha, badala ya watu kuizungumzia picha, watu wamekuwa wakizungumzia ushauri wa kidaktari juu ya afya ya Taraji, wengine wakisema kwamba huo unene sio kawaida, inawezekana kuna magonjwa yanamwandama mtoto naye mwenyewe mama mtu hujui. So watu wamekuwa wakitoa ushauri sana mpaka wanamkera Esma, na naona sasa hivi anakuelekea Esma atakwenda kuzipiga pini comments, na kama si kuzipiga pini basi hatomposti tena mtoto wake huyo ambaye kwa sasa hivi ameamua, ama tunamuona amekuwa kibonge, yani amekuwa kibonge kweli kweli. Na ukiangalia sijui labda amechukua katika ukoo wa babake, lakini kwenye ukoo wa mamake ndo mnaona vile tena bibi mtu ndo yule pale tena mti mkavu, mjomba mtu yule pale mti mkavu, labda mama kidogo, lakini pia mama hajafikia kuwa na umwili kama ambao yupo nao Taraji. So wakati tunaendelea kupambana na maisha yetu, basi tusiache pia kuendelea kufuatilia page zetu za YouTube hapa ili kuweza kupata burudani kweli kweli. Wale wapenzi wa filamu, ipo channel kwa ajili ya filamu. Wale wapenzi wa katuni, zile katuni za wakubwa, zipo pia channel inaitwa Katuni za Kiswahili TZ. Andika Katuni za Kiswahili TZ, utakutana kule na katuni kibao zenye kufurahisha kweli kweli, katuni za piskali. Lakini pia wale wapenzi wa filamu ambazo zimezingatia maadili kwa kiasi kikubwa sana kama si 100%, basi hapo unaweza ukaingia katika channel ya Bongo Movie Nyarugusu. Huko utakutana na filamu kali ambazo sio lazima ukae na remote ukiwa unaangalia na watu ambao mnaheshimiana, kwa sababu kuna filamu ambazo lazima ukae karibu na remote ili linapotokea la kutokea basi chap kwa haraka unapeleka mbele. Lakini hizi ambazo hawa jamaa wanaziposti kwao bana, unaweza ukaangalia wewe, babako, mamako, wanao, halafu hakuna chochote kile kibaya ambacho kinaweza kuwa pia hapo. So make sure una hit the subscribe button huko, lakini pia hapa usiache kuendelea kusubscribe, subscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele ili uweze kujipatia notification kila wakati ambao tutakuwa tumekuwekea video mpya hapa. Yani hapa ni my exclusive tu, exclusive interviews, habari mpya zinazoendelea kutrend mtaani. Kama utakuwa umemisi habari yoyote huko mtaani, basi hapa utakuja kuikuta tena ikiwa imechambuliwa kinaga ubaga, kiprofessional kabisa. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.